Ndugu zangu, mimi kwanza nimesimama nipende kuhakikishia kwamba serikali inatambua misimu iliyopita kulikuwa na changamoto mbalimbali ya baadhi ya mazao, lakini mkakati wa serikali ya wilaya ni kwamba wananchi sasa hivi tujikite kwenye kilimo cha biashara, na tumekuwa na tunasisitiza kwamba watu walime alizeti, soya, ufuta, parachichi sehemu ambazo zinakubali, lakini vile vile pamba sehemu ambayo inakubali pamba. Na sisi wote mashahidi kwamba pamba ndiyo dhahabu nyeupe, na ukilima pamba kwa eka moja, kama utalima vizuri, utafuata taratibu zote, ukosi 1,200,000 mpaka 1,300,000. Lakini ukilima mahindi ambayo tunalima kila siku, sisi wote mashahidi, msimu huu tumeona soko la mahindi. Eka moja umebahatika sana unapata gunia 7. Hasa piga gunia 7 kwa bei zile ambazo tulikuwa tunauza 25,000. Piga mara hiyo shilingi ngapi? Tunapata ngapi gunia hapo? Yaani hata shilingi 200,000 haijafika, au sivyo? Lakini hata hivyo, hata serikali sasa hivi tunanunua mahindi kwa kilo moja shilingi 500, ukipata ukiwa na magunia yako 7 shilingi ngapi hizo? 350,000. Lakini pamba eka moja inakutoa 1,300,000. Najua wengi mnaingia hofu kwamba kipindi cha nyuma bei ilikuwa na fluctuate, inapanda inashuka. Kulikuwa hakuna uhakika wa bei, lakini serikali tumeamua safari hii kwamba pamba ni katika mazao yale ambayo bei ikishuka, serikali utafanya utaratibu wowote kumfidia mkulima. Nimekuja kuhakikishia kama mkuu wa wilaya, kama serikali ya wilaya, wananchi safari hii turudi tena tukalime pamba. Msiingie hofu, msio na wasiwasi na bei hii kwamba bei hii inaweza kunini. Mwaka huu watu wameuza wamenunua, wameuza pamba kilo moja shilingi 1300. Wako ambao nimeona hapa. Bwana yuko bwana Bruno Mlunganile. Yupo hapa? Yupo kapata faida na pamba. Kwa hiyo ni wasii, kwa sababu tuliona kipindi cha nyuma tulifuata faida, basi turudi tena safari hii tujikite kwenye zao la pamba. Na nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wenzetu wa UPAMI wako tayari kutusaidia wakulima, wako tayari kutupatia mbegu, wapo tayari kutusaidia madawa, wapo tayari kutupa pampu kwa ajili ya kupulizia kwa mtindo wa ruzuku. Kwa hiyo wewe mwenye mkulima, kama uko tayari leo njoo hapa, jiorodheshe jina lako, utapewa mbegu, utapewa madawa hayo, utapewa pampu. Ukimaliza, ukishafanya mavuno, utarudisha fedha ambayo umeitumia. Kwa hiyo sisi serikali tumekuja kusaidia, kuhimiza, kuhamasishana kama tujikite kwenye zao la pamba, kwa sababu litatutoa ndugu zangu.